Na kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji wangu, tupate wimbo moja ili tuendelee na kipindi chetu.
Peke yake Bwana hey. Umeniosha Bwana kwa damu yako, umeniosha Bwana kwa damu yako. Yawe ni maombi yako, mwambie Bwana umeniosha. Mwambie tena Bwana umeniosha.
Nikusalimu ndugu mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusihi uendelee kufuatilia somo hii ambayo Mungu ametupa, na kichwa cha somo nikukumbushe kinasema nguvu ya neno. Kuna nguvu kubwa katika neno la Mungu, na pia tuangalie nguvu ya neno katika maeneo mbalimbali, utendaji wa nguvu ya neno la Mungu katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni nguvu ya neno la Mungu katika eneo la mafanikio. Leo nataka tuangalie katika eneo la mafanikio, nguvu ya neno la Mungu katika eneo la mafanikio. Maneno ya Mungu yako wazi kabisa katika eneo hili la mafanikio. Tuangalie katika kile kitabu cha Joshua, Joshua sura ya kwanza mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Maana hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako. Nasema kitabu hiki cha Torati, maneno haya yasiondoke kinywani mwako, bali yatafakari mchana na usiku. Kwa hiyo katika kutafakari maneno ya Mungu mchana na usiku, kila majira, hapo Biblia inasema hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako. Huifanikishi mahali popote pale, bali ni kupitia kwenye hili hili neno la Mungu ndipo utakapoifanikisha njia yako. Mafanikio hayaji hivi, mafanikio yanakuja pale utakapodumu katika kutafakari neno la Mungu. Watu wengi wanasahau kitu hiki. Watu wengi wanasahau maneno ya Mungu katika kutafuta mafanikio, katika kutafuta mambo yao, katika biashara, katika kazi zao, wanasahau neno la Mungu. Hawajui kwamba neno la Mungu ndiyo dira ya kile ambacho wanakifanya. Anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapoistawi sana. Ndani ya neno la Mungu ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ndani ya neno la Mungu ndiko utakapoistawi sana. Maanake unapodumu katika kulitafakari neno la Mungu, hapo ndipo Mungu Atakapokuinua, hapo ndipo Mungu atakapokufanikisha. Mungu atakufanikisha kiuchumi, Mungu atakufanikisha kihuduma, atakufanikisha katika biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu umedumu kuyatafakari haya maneno. Sijui kama tunaelewana. Si mimi nasema, neno la Mungu liko wazi. Anasema hapa ndipo utakapoifanikisha njia yako. Maanake mahali pengine popote hakuna mafanikio ya kiungu utakayoyapata. Mafanikio utayapata katika neno la Mungu. Utayapata katika kulitafakari neno la Mungu. Anasema sio kufanikiwa tu, ni pamoja na kustawi. Ni pamoja na kustawi. Anasema utastawi sana. Maanake utastawi kiroho. Haya maneno yanakustawisha kiroho, kiimani. Yanakujenga, yanakupa mbinu ya kuifanikisha njia yako, yanakupa maarifa na ufahamu wa kuifanikisha njia yako ama biashara yako. Sijui kama tunaelewana. Kuna mafanikio makubwa, na tunaona katika Biblia jinsi watumishi wa Mungu walivyofanikiwa. Walifanikiwa kiroho, walifanikiwa kiuchumi. Kwa nini? Walisimama na neno la Mungu, walisimama na agizo la Mungu, walisimama na sheria ya Mungu. Ndio maana unaona wengi wamefanikiwa. Hata Joshua alipoambiwa hivi, alivyosimama na maneno ya Mungu, alivyoyaweka haya maneno kinywani mwake, akayatafakari, akayakiri hayo maneno ya Mungu, Mungu akaanza kumfanikisha, akaanza kumpa ushindi kwenye vita anavyovipitia, anafanikiwa. Maanake hata katika mapito unayopitia, unapoyatafakari haya maneno ya Mungu, maanake utafanikiwa. Mungu atakushindia. Kwa nini? Kuna mahali Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kama utafakari haya maneno ya Mungu, nataka nikwambie, ufahamu wako umefungwa. Ufahamu wako umefungwa. Hata watu wengi waliofanikiwa wanafuatilia haya maneno, jinsi gani waifanikishe njia yao. Wanaifanikisha njia yao katika kutafakari haya maneno ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 16, Mithali 16 mstari ule wa 20. Kuna jambo liko hapo. Mithali 16:20. Biblia inasema atakaye litafakari neno atapata mema. Atakaye litafakari neno atapata mema. Maanake mema yanapatikana katika kulitafakari hili neno la Mungu. Maanake nje ya neno la Mungu hakuna mema. Watu wengi wanahangaika. Yaweza kuwa unahangaika, unatafuta mafanikio, unajikuta ufanikiwi katika kile unachokifanya, ufanikiwi. Lakini nataka nikwambie, ndani ya hili neno la Mungu, ukisimamia hili neno la Mungu, ukalikiri, ukaliweka moyoni, ukalibeba ndani ya moyo wako, ukalisimamia ya kwamba ukamsisitiza Mungu kwamba Mungu ulisema kwenye neno lako, ulisema hivi na hivi. Maanake yale mema unayoyatafuta, yale mafanikio unayoyatafuta, Utayapata. Hakuna mema yanayopatikana nje ya neno la Mungu. Maagizo yoyote ya kiungu yapo katika neno la Mungu. Nasema atakayelitafakari neno atapata mema. Mema hayapatikani nje ya neno. Mema yanapatikana ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo tafakari sana haya maneno ya Mungu ili ufanikiwe kiroho. Ili ufanikiwe kiroho lazima ulitafakari neno la Mungu. Ili ufanikiwe kiuchumi lazima ulidumu kulitafakari neno la Mungu. Ili ufanikiwe kihuduma lazima udumu katika kulitafakari neno la Mungu. Endelea kutufuatilia, tutazidi kusonga mbele kuangalia kipengele hadi kipengele. Leo tumeangalia kipengele kimoja kwamba neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu katika mafanikio. Siku nyingine tutaangalia eneo lingine au kipengele kingine. Nikusii uendelee kufuatilia. Kama huja subscribe channel hii,